Ningependa kukualika jioni ya leo,
I'd like to invite you this evening
ningependa kukukaribisha jioni ya leo
on what we call a plenary session.
katika kile tunachokiita kipindi cha majadiliano.
We need to exchange ideas.
Tunatakiwa tubadilishane mawazo
And those who are handling those microphones on the other side, be ready to be moving here and there.
na wale wanaoshughulika na microphone maeneo yale.
I've been making presentation, 6 of them.
Basi nimekuwa fanya mawasilisho 6 hivi,
And those 6 presentations,
na yote hayo 6
I think there are a lot that we have covered.
naamini kuna mengi ambayo tumesha yakamilisha.
So I am inviting you now to ask me questions, if any.
Kwa hivyo ninakualikeni sasa hivi uniulize swali ikiwa lipo lolote.
If there is any question you can actually ask.
Ikiwa basi kuna swali lolote waweza kuuliza.
And if there is any addition or subtraction, it may also be invited.
Na ikiwa basi kuna nyongeza yoyote inaweza na inakaribishwa pia.
This is the time for clarifying some of the things that probably you did not understand when you heard the presenter.
Huu ni wakati wa kuweka sawa yale ambayo huenda haukuelewa wakati yanawasilishwa.
Now, to other places, this is a very important session.
Kwa maeneo mengine hiki ni kipindi kizuri mno.
And the people will want to learn God because understanding God is the only thing that is required of us.
Na watu wangependa kumwelewa Mungu kwa kuwa kinachohitajika kwetu cha mno ni kumfahamu Mungu.
Having said that,
Baada ya kusema hayo,
let me be, and when you are ready to ask or to add something,
na unapokuwa tayari basi kufanya nyongeza au kuuliza swali,
then you just raise your hand.
utanyoosha tu mkono wako,
You will not come up front.
hautasogea mbele.
The microphone will just come closer to you.
Ile microphone inayotembea na Kalebu itakufikia utakapokuwa.
So I'm asking those people who are moving with those microphones
Kwa hiyo ninawaelekeza wale ambao wanashikilia hizo microphone kusimama na kuwa tayari kuwapelekea watu microphone.
to go closer to the people, and then we will continue to share from there.
Na kisha tutaendelea kushirikiana kutokea hapo.
Church of God, are you ready?
Kanisa la Mungu, mko tayari?
Those who have understood, may you wave wherever you are.
Ikiwa basi umenielewa, punga mkono hapo ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is almost everybody understood. Time is very short.
Kwa hivyo ni kana kwamba kila mtu ameelewa, na muda wetu ni hautoshi sana, tunazo ni kama dakika 40 zimebaki tu.
We have only less than 40 now. So it is up to you to scramble for the little time that we have.
Kwa hiyo ni lako kupambana katika huu muda kidogo tuliokuwa nao.
We had a presentation that indicated that God
Tulikuwa na wasilisho ambalo lilionyesha ya kwamba Mungu ni Mungu wa matatizo.
is the God of problems. But we had another presentation which indicated
Lakini tulikuwa na wasilisho lingine ambalo lilionyesha
that we are in a school.
ya kwamba tupo katika shule,
And this school
na shule hii
is the school of life.
ni shule inayoitwa maisha,
And it is a school for everybody.
na ni shule kwa ajili ya kila mmoja.
The only problem is that other people, they know that they are at a school,
Tatizo tu ni kwamba wengine wanajua kwamba wapo shuleni,
but there are others who do not know that they are at school.
lakini wapo na wengine ambao hawajui ya kwamba wapo shuleni.
So problems may be coming their way, but they are completely unaware.
Kwa hiyo matatizo yanaweza yakawa yanakuja kuwaelekea, lakini hawaelewi chochote.
Number three, we had a presentation which started the how part of problem solving.
Lakini cha tatu tulikuwa na wasilisho ambalo lilikuwa linahusiana na kivipi tunaweza kushughulika na hayo matatizo.
The art of problem solving.
Sanaa ya utatuzi wa matatizo.
Accept the assignment.
Kubaliana na kazi au majukumu unayopewa na Mungu.
The science of problem solving.
Sayansi ya utatuzi wa matatizo.
Believe you can't.
Amini hauwezi.
Believe you can.
Amini unaweza.
And then we had another presentation.
Lakini tulikuwa na wasilisho lingine tena.
Claim the wisdom from God.
Dai hekima itokayo kwa Mungu.
Then conclude.
Kisha hitimisha.
Just to jog your memory.
Hiyo tu ni kukumbusha, kuweka sawa kumbukumbu zako.
So you're welcome now.
Kwa hivyo niwakaribishe sasa, unakaribishwa.
Any hand of a person who wants to ask anything?
Ikiwa kuna mkono wa mtu yeyote ambaye angependa kuuliza swali, naona
Among the several seminars, there is a hand there.
miongoni mwa hawa wana semina, nauona mkono kule.
Bwana ni mwema
Amen.
The Lord is good and all the time.
wakati wote. Mimi na swali kwamba
My question is,
Yesu atakaporudi,
when Jesus comes,
wale watoto wadogo ambao hawajajua kuchanganyua mema na mabaya
with regard to those young children who have not known to differentiate between good and evil,
watakuwa upande gani? Kwamba wote wataingia mbinguni au kuna watoto ambao nao wataangamia na wale waovu?
in which side will they fall? Are they going to be saved freely, or they will be destroyed with the wicked?
Alafu na wale watoto ambao hawajazaliwa bado wako tumboni mwa mama zao,
And the unborn, those who are unborn,
yaani unakuta labda mama na miezi 4 5, Yesu karudi huko mbinguni, anaenda kuzaliwa huko huko au inakuwaje?
maybe the mother, it's just a pregnancy of 5 months or so. Is that offspring going to be born in heaven, or how will it be?
Thank you for your questions.
Asante kwa swali hilo zuri,
But I'm going to save those questions for another session.
lakini nitatunza hayo maswali kwa kipindi kingine.
Today, I want you people to concentrate on one area.
Leo hii ninawaomba ninyi watu tubakie katika sehemu moja, matatizo.
Problems. Problems.
Matatizo.
And my topics have been centering toward that one.
Na mada yangu inahusiana na hilo.
Thank you, madam, for that question. Actually, we are going to, even out of this circle, we are going to look onto that.
Asante kwa hilo swali. Nafikiri hata nje ya hapa tunaweza tukalijadili hayo maswali pia.
Welcome, Elder Marongoza, for a question.
Karibu Elda Malongoza kwa swali. I'm thankful.
Ninashukuru kwa kutupatia nafasi nzuri hii kwa ajili ya mada ambayo umeizungumza na
I'm thankful for this opportunity to question about the topic that you have just presented,
hasa mada hii ya Mungu wa matatizo.
especially this one about the God of troubles.
Labda nirejee kidogo katika kitabu kile cha Ufunuo 2
Maybe I can quote the book of Revelation chapter 2,
fungu la 10 ambalo Yohana anasisitizwa na Mwenyezi Mungu kwamba
verse 10, where John is being insisted by the Almighty God that,
The Bible says,
na Biblia inasema,
"Fear none of those things which thou shalt suffer.
usiogope mambo yote hayo yatakayokupata.
Behold, the devil shall cast some of you into prison,
Tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili muweze kujaribiwa,
that he may be tried, and you shall have tribulation 10 days.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Be faithful unto death,
Uwe mwaminifu hata kufa,
and I will give you a crown of life."
nami nitakupa taji ya uzima.
Ya, labda sasa katika fungu hili ambalo tumeliona,
Maybe with regard to that text,
tunajaribu kutafakari kuona vile ambavyo kama somo la leo jinsi tunavyomuona Yehoshafati.
we can relate it with the subject of Jehoshaphat, the king.
Yehoshafati analiona jeshi linakuja ambalo sio la kawaida.
Jehoshaphat is seeing a very great army.
Lakini wakati huo huo akiwa katika kuliona jeshi hili, ndipo anapoona wajumbe wanamwambia kwamba Bwana, kuna jeshi ambalo sio la kawaida. Yehoshafati akaogopa.
It's when even the emissaries are telling Jehoshaphat that the army is so great.
Labda niulize tu kwamba je, kuogopa ni inamaanisha ushindi au maana yake ni kushindwa?
What does it mean to fear? Is it to fail or it's a victory?
Ukilinganisha na ujumbe huu ambao Yohana anasema kwamba tusiogope. Yehoshafati anaona jeshi anaogopa.
Here,
Je, ni dhana ya kwamba tunashindwa au ni kushinda? Asante.
does it mean that we are failure in relation to this text with regard to the feeling of King Jehoshaphat having been afraid of the great army?
In my presentation, actually, when I was presenting,
Katika wasilisho, wakati ninawasilisha leo mchana,
I want to remind you, I said,
na tamani nikukumbushe, nilisema kwamba
the spirit of prophecy indicates
na roho ya unabii inaonesha kuwa
that the fear of Jehoshaphat,
ya kwamba hofu ya Yehoshafati,
this mighty man of valor,
huyu mtu mkubwa wa heshima,
was not the fear that he cannot confront the army. Those people were coming against him.
hofu yake haikuwa dhidi ya majeshi ambayo anaenda kupigana nayo,
But his fear was to probably he will let down God.
lakini hofu yake ilikuwa ni kwamba huenda akamkosa Mungu,
He may not accomplish the mission of God maximally.
huenda asikamilishe kazi ya Mwenyezi Mungu kwa asilimia zote.
Then he said, I cannot depend on all the preparation that I've made.
Hivyo akasema ya kwamba wala sitategemea maandalizi yote nilionayo,
I will turn to God to seek wisdom.
nitamgeukia Mungu nitake hekima zake.
Having given you that introduction,
Baada ya kukupatia basi hiyo sehemu,
let me say the Bible has so many information related to do not fear.
Biblia ina maelezo mengi yanayohusiana na usiogope,
But it is human nature to fear.
lakini imekuwa ni asili ya mwanadamu kuhofu.
I know of some of us Adventists who are afraid of crossing this river nearby.
Ninajua baadhi yetu Waadventista ambao wanaogopa hata kukatiza mto huu uliokuwa karibu hapa.
I know some, when they see even cockroaches, they run away.
Ninawajua ambao hata wakiona tu mende wanakimbia.
Leave alone a rat passing by.
Acha habari gani hata kuhusu panya anayekatiza tu.
You see, that is a normal fear,
Unaona, hiyo ni hofu ya kawaida tu,
and it has nothing to do with our faith.
na wala haina chochote, haina mahusiano yoyote na imani yetu.
Because this animal called the snake
Kwa kuwa huyu mnyama aitwaye nyoka
is a deadly thing,
ni kiumbe hatari.
a certain level of fear is there
Kwa hiyo kiwango fulani cha hofu kinakuwa hapo miongoni mwa wanadamu.
among human beings. But the fear that we are talking here
Lakini hii hofu tunayoizungumzia hapa
is the fear that has to do with anything that may try to push your faith to go down.
ni hofu ile ambayo inaweza ikafanya ikasukuma imani yako ikashuka.
If there is anything that can compromise with your faith,
Ikiwa kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaishusha imani yako,
something that can push you not to make God a priority in your life,
kitu ambacho kinaweza kikakusukuma usimfanye Mungu kuwa kipaumbele maishani mwako,
then that fear that is brought is making God the second.
Hiyo hofu inaweza ikamfanya Mungu kuonekana kama ni wa pili.
That allows to actually minimize your faith.
Hicho kinaruhusu kushusha imani yako.
That's the kind of fear we are talking here.
Hiyo ndio aina ya hofu ambayo tunaizungumzia hapa.
That if you succumb to that kind of fear,
Ya kwamba ukipotelea katika hofu ya namna hiyo,
then you need to actually know that you are losing track.
basi unatakiwa utambue ya kwamba unapotea njia.
Because cowardice is one of the, I mean, those cowards are among the people who will not enter into heaven.
Kwa kuwa waoga ni miongoni mwa watu ambao hawataingia mbinguni.
If you read in Revelation, if for instance there is a law that is passed that you need not to worship on Saturday,
Ukisoma kitabu cha Ufunuo. Kwa mfano, kama ikiwa imepitishwa sheria inayosema usiabudu siku ya Sabato,
maybe it is Mama Samia who is issuing the decree,
tuseme labda ni Mama Samia anayepitisha sheria hiyo,
then that one will be against your faith.
hiyo itakuwa ni inapingana na imani yako.
If it is going to suppress your faith to an extent that you will obey human being
Ikiwa itaichakaza imani yako kiasi cha kukufanya uamini, utii wanadamu dhidi ya Mungu,
over God, that's the kind of fear we say that should not be given chance.
hii ni aina ya hofu ambayo tunasema isipatiwe nafasi.
But if it's the fear of a snake passing by,
Lakini ikiwa ni kahofu ka nyoka anayekatiza
that has nothing to do with your faith.
ambayo haina madhara yoyote kwa imani yako.
Of course, there are people say, oh, he also said we can trample on them and they will not bite us.
Hata hivyo kuna wale watu wanaosema ya kwamba tuliambiwa tuwakanyage na hawatatuuma.
Be careful about that.
Hebu kuwa makini na hilo.
Any other person?
Ikiwa kuna mtu mwingine,
We are saving time.
tunalinda muda.
Time is running swiftly.
Muda uko kasi kweli kweli.
Another mic, I mean the microphone should go.
Naomba microphone imfikie. Naam, karibu.
Mwezeshaji ulisema
Presenter, you said
katika kitabu kile cha Zaburi 46
in the book of Psalms 46 and the first verse,
fungu la kwanza nasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
which says that
msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.
God is our refuge and strength, a very present help in time of trouble.
Labda kuna mtu mmoja hapa anaweza kujiuliza kitu, na mimi niulize hicho,
May I have this question?
ya kwamba ni kweli wakati wa mateso
That is it true that in time of trouble,
huwa anaonekana?
God is visible?
Wanaweza kujadili.
Maybe if I can level that question.
Is God seen when we encounter problems?
Hivi kweli Mungu anaonekana tunapokutana na changamoto?
The Bible has several cases
Biblia ina visa mbalimbali
that indicates that God was not seen among the examinees
ya kwamba Mungu hakuwa anaonekana miongoni mwa watahiniwa
when the assignment was before them.
wakati ambapo kazi hizo, majukumu hayo yalikuwa mbele yao.
If you go to 1 Samuel verse 15, I mean chapter 15,
Ikiwa utaenda kwenye sura ya 15 ya kitabu cha Samuel,
you will find the experience of King Saul.
utakutana na uzoefu wa Mfalme Sauli.
King Saul was actually preparing his army to go and fight.
Kikweli Mfalme Sauli alikuwa anaandaa jeshi lake kwa ajili ya kwenda kupigana.
So at Gilgal, he wanted to hear the word of God.
Huko Gilgali alitamani kusikia neno la Mungu,
But God was quiet and the prophet Samuel was unseen.
na Mungu alikuwa kimya na nabii Samueli hakuwa anaonekana pale.
So sometimes when God is not seen,
Kwa hiyo wakati mwingine wa Mungu akiwa
around you,
haonekani kuwa karibu na wewe,
then he may be in the neighborhood.
huenda akawa yupo tu jirani.
It happens sometimes the teachers may go outside for recess.
Inaweza ikatokea kwamba wakati mwingine walimu wanatoka nje,
But here he leaves you with a homework.
lakini hapa anakuacha na kazi ya nyumbani.
So it begins with you to know that the master teacher is not far.
Ni wewe tu kutambua ya kwamba mwalimu mkuu hayuko mbali.
Now that is more of a test of your faith.
Na hilo ni jaribio, kwa kimsingi ni jaribio la imani.
Remember in Hebrew 11, Hebrew chapter 11 verse 6,
Kumbuka katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6
he says, without faith it is impossible to please God.
anasema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
And normally faith is not a science that you need to be making experimentation and you see.
Na kimsingi imani sio kitu cha kisayansi ambacho unaweza ukafanya majaribio.
It is something that begins in your intellect.
Ni jambo linaloanza tu na uelewa wako.
You may not see, but you believe.
Unaweza usione lakini unaamini.
Every time you see, then you have gone to science.
Kila mara unapoona basi umeenda kwenye science.
And probably that is not faith.
Na huenda hiyo isiwe imani.
So when we say without faith it is impossible to please the master teacher,
Kwa hiyo tunasema bila imani ni haiwezekani kumpendeza mwalimu wetu huyu mkuu.
then you need. I want to respond to this question in this fashion.
Na ninatamani kujibu swali hili kwa namna hii,
That you need to ask God to give you the eye of faith.
na ya kwamba inafaa umuombe Mungu akupatie jicho la imani,
An eye that you may not see him, but still you trust that he is there to help you.
jicho ambalo litakufanya usimuone kwa macho ya nyama, lakini uamini ya kwamba yuko mahali hapo.
And that is how our ancestors did.
Na hivyo ndivyo mababu zetu walivyofanya.
Oftentimes he was not there.
Mara nyingi alikuwa hayuko mahali hapo,
He was not visible among them.
alikuwa haonekani kuwa miongoni mwao,
He was in the spirit,
alikuwa katika roho,
and they believed that he was with them.
na waliamini ya kwamba alikuwa pamoja nao.
Now I have a problem.
Nina tatizo hapa,
I have encountered a serious sickness,
nimekumbana na kuumwa sana,
and it appears my disease is fatal.
na inaonekana kwamba ugonjwa huu unaelekea msiba wangu.
Will I be able to see God in my problem?
Hivi ninaweza nikamuona Mungu katikati ya tatizo langu?
It begins with the way you have equipped your mind with the Word of God.
Inaanza na jinsi ambavyo umejitia katika, umezama katika neno la Mungu.
How do you know Him?
Unamfahamuje Mungu?
Actually, knowing God means relationship with Him.
Hata hivyo kumfahamu Mungu inamaanisha kuwa na mahusiano naye,
To have an intimate relationship.
kuwa na mahusiano ya ndani zaidi.
And the relationship that is indicated here is the relationship which is mimicking the relationship of a woman, I mean a wife and a husband.
Na uhusiano huu unaoneshwa hapa ni ule ambao unafanana na ule wa mume na mke.
That's why you hear Adam knew Eve,
Na ndivyo sababu unaambiwa ya kwamba Adamu akamjua Eva
and Cain was born.
na Kaini akazaliwa.
Adam knew again Eve.
Adamu akamjua tena Eva
Then Abel was born.
na kisha Abeli akazaliwa.
That no knew.
Hiyo kujua hiyo akamjua
is the way our relationship with God needs to be inculcated.
ni ndio design ambayo mahusiano yetu na Mungu yanatakiwa kujengwa,
That you make him your closest
ya kwamba unamfanya yeye kuwa wa karibu mno, rafiki yako wa karibu mno.
friend. Now it begins with what we saw in the morning.
Na hili linategemea kile ambacho hata asubuhi tulikitazama.
We looked unto four things.
Tuliangalia vitu vinne.
The Bible, you need to be a Bible scholar,
Biblia, unatakiwa uwe msomaji wa Biblia,
but you need to be a prayerful fellow,
lakini unatakiwa uwe mtu wa maombi,
but you need also to be listening the Spirit of God speaking to you,
lakini unatakiwa pia umsikie Roho wa Mungu akizungumza na wewe,
but you need also to be connected with good friends
lakini pia unatakiwa uwe na marafiki waliokuwa wazuri
who can assist you in the time of need.
ambao wanaweza wakakusaidia wakati wako wa kuhitaji.
All those four elements, they are assisting you to continue to hear the voice of God.
Yote haya manne yanakusaidia wewe uweze kuendelea kuisikia sauti ya Mungu.
Let me invite another person
Basi nimkaribishe mtu mwingine
when our time is almost coming to an end.
wakati ambapo tunaelekea kabisa mwishoni mwa wakati wetu.
Any other person who wants to chip in an idea?
Ikiwa kuna mtu anatamani kutupatia chochote,
If there are no more questions,
basi ikiwa hakuna maswali zaidi,
I can save the remaining 14 minutes
ninaweza nikaziachia dakika hizi zilizobaki 14
to tell you this,
ili nikueleze hili
that one of the topic of the Bible
ya kwamba miongoni mwa mada za Biblia
that has actually made me get to know God
ambazo imenifanya kumfahamu Mungu
is this question of problem solving.
ni hili swali linalohusiana na utatuzi wa matatizo.
And this is one of the very fundamental questions.
Na hili ni moja ya maswali makubwa.
Why there are sufferings out there?
Kwa nini kuna mateso huko nje?
Why do we encounter sickness?
Kwa nini tuugue?
Why are we poor?
Kwa nini tumaskinike?
And some have even failed to know God.
Na wengine hata wameshindwa kumuona, kumfahamu Mungu,
And when they start believing that God is a powerful being,
na wanapoanza kuamini ya kwamba Mungu ni kiumbe chenye nguvu,
they end up seeing a deformed picture of God.
wanaishia kuiona picha ambayo sio sahihi kuhusu Mungu.
But the truth of the matter begins with this subject matter,
Lakini ukweli wa mambo unaanza na jambo hili
that God made me and you
ya kwamba Mungu alituumba mimi na wewe
with a freedom of choice.
na uhuru wa kuchagua.
He wanted us to know only good.
Alitutaka tu tujue yaliyokuwa mema,
But unfortunately,
lakini kwa bahati mbaya
we use our freedom, we exercised our freedom not in accordance to the will of God.
tulitumia uhuru wetu tofauti na mapenzi ya Mungu.
If you go to Genesis chapter 2, verse 15 and 16,
Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 na 16, sharti liko pale:
the condition is there. The day when you will eat of the tree of knowledge of good and evil,
siku utakayokula katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
then you shall surely die.
hakika utakufa.
Hello, do you see?
Alo, umelitazama hilo?
Adam and Eve succumbed to that.
Adamu na Eva wakaanguka katika hilo.
When the tempter came,
Alipokuja mjaribu,
He confused them.
Aliwachanganya.
He put in them
Aliwapatia, aliwawekea ndani yao
distrust toward the Creator.
kutokumwamini Muumbaji.
And they ate the fruit of the knowledge of good and evil.
Basi walikula katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
And then their eyes were opened, yes.
Na kisha macho yao yalifunguliwa.
If you go to chapter 3 of Genesis,
Ndio. Ukienda sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo,
their eyes were opened.
macho yao yalifunguliwa.
Yes, but they found themselves naked.
Ni kweli, lakini walijikuta wako uchi.
And they started actually throwing blames. Doing the blame game.
Na kisha wakaanza mchezo wa kutupiana lawama.
If it is this woman, I mean Adam, it is the woman that you created.
Adamu akamwambia, ni huyo mwanamke uliyeniumbia.
And Eve also, it is the serpent.
Na Eva naye akasema ni huyo Ibilisi.
And this was not the case before.
Na wala hili halikuwa jambo la hivyo huko kabla.
And when they found themselves naked,
Na walipojikuta wako uchi,
in fact, they were naked even before.
hata hivyo kiukweli walikuwa uchi tu hata kabla ya kula tunda.
But they didn't actually consider that because they were wearing
Lakini wala hawakuwa wanaliona hilo kwa kuwa walikuwa wamevikwa,
the glory of God.
walikuwa wana utukufu ule wa Mungu na wafunika.
And when they lost that, we call it
Na walipopoteza ile
the attire of righteousness,
ambayo tunaita ni vazi la haki,
they started running away.
walianza kukimbia.
That is when you saw, even today, you see even these youngsters,
Na hata ndio mpaka leo hata unaona hao wadogo wanapojikuta wako uchi.
when you find them naked. I remember this young lady here
Na mkumbuka huyu binti hapa ambaye anaolewa hivi karibuni.
who is getting married soon. I found her when I was in summer, when she was very young.
Nilimkuta kipindi hicho akiwa Same, alikuwa kadogo kweli.
At times she was just throwing her pants there and she continues moving.
Saa nyingine alikuwa anatupa tu hata nguo yake hapo na anaendelea tu na shughuli zake.
But
Lakini
when she grew up, you cannot find her in that state.
alipokuwa mtu mzima sasa huwezi kumuona katika hiyo, macho yake yamefunguliwa sasa.
Her eyes are open. She discovered what does it mean to be naked.
Alipata kuelewa inamaanisha nini kuwa uchi.
She will always want to be close.
Na muda wote anapenda tu kuwa amevaa mavazi.
Those are some of the effect of sin.
Hizo ni baadhi tu ya madhara ya dhambi.
We fight each other,
Tunapigana, tunagombana.
and sometimes we envy each other.
Wakati mwingine hata tunaoneana wivu.
It is because of the problem that was created there in the Garden of Eden.
Ni kwa sababu ya ile tatizo lililotengenezwa pale bustanini.
But thank God
Lakini asante Mungu
who had made provision for that also.
ambaye tayari alikuwa amejipanga tayari kwa ajili ya hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
He had already prepared that if this,
Alikuwa ameshajiandaa ya kwamba ikiwa itatokea hivi,
then the counter of it is going to be this way.
kujibu shambulizi lake kutakuwa namna hii.
And look here,
Na hebu tazama hii.
the counter of sin
Kujibu shambulizi la dhambi
was not to be fulfilled by a human being.
ilikuwa si ikamilishwe na mwanadamu.
It required God
Ilimtaka Mungu
to come and solve the problem.
mwenyewe aje na atatue hili tatizo.
That's why he calls himself
Na ndiyo sababu anajiita mwenyewe
the Lamb that was slain
mwana-kondoo aliyechinjwa
since the foundation of the world.
tangu kuwekwa misingi ya dunia.
He had prepared for that.
Alikuwa amekwisha kujipanga kwa ajili ya hilo.
And when we entered into sin,
Na tulipoingia dhambini,
then He came and closed the gap that was there.
Alikuja na kuziba hilo pengo ambalo lilikuwa hapo.
Is that not awesome?
Hivi hilo si la kufurahisha?
So we started the problem.
Kwa hiyo sisi tulianzisha tatizo,
Again, the master teacher is the one who came to start solving that problem.
lakini hatimaye mwalimu mkuu ndiye aliyekuja kutatua hili tatizo.
He knows how to go about it.
Anajua jinsi ya kushughulika na hayo.
We were running away from that problem.
Tulikuwa tunayakimbia haya matatizo,
But God said this time around,
lakini Mungu alisema kwa kweli kwa zamu hii,
in order to fulfill the entire requirement of the law,
ili niweze kutimiza matakwa yote ya sheria, ninaenda nife kwa ajili yako.
I am going to die in your place. And that's why
Na ndivyo
it is, there are others who say,
hata kuna wengine wanasema
if you are going to die into sin,
ikiwa utaenda kuifia dhambi
it is because you did not want to take consideration
ni kwa sababu haukutaka kujali,
of the knowledge that we have been giving you at this school of life.
ni kwa vile haukutaka kuvuna kutoka kwa elimu ambayo tulikupatia katika shule hii ya maisha.
God have made it all.
Mungu amekwisha kutengeneza yote.
God has accomplished the mission.
Mungu amekwisha kumaliza shughuli.
And we can only claim that the righteousness if we go to him by faith.
Na tunaweza tukadai haki tunapomwendea kwa imani.
And when we go by faith,
Na tunapomwendea hata kwa imani,
his blood
damu yake
cleanses us.
inatusafisha.
That's something that you people, when you go home,
Hilo ni jambo ambalo ninyi watu mnapoelekea majumbani mwenu na natamani mlifahamu.
I need you to note. It is going to be a very difficult thing
Linaenda kuwa jambo gumu hasa kupotea.
to get lost. But I know some of us will not enter into heaven
Lakini najua baadhi yenu hamtaingia
because we are inconsiderate
kwa sababu
the plan of salvation that the Lord have already prepared for us.
hatujali mpango wa ukombozi ambao Mwenyezi Mungu amekwisha kutuandalia.
So learn,
Hivyo jifunze,
get to know
hebu tambua
why there are so many churches out there.
kwa nini kuna makanisa mengi mno nje huko.
And all of them, they are talking about Jesus, Jesus.
Na yote yanazungumza tu kuhusu Yesu, Yesu.
What is it that is being spoken in these churches?
Ni nini kinachozungumzwa katika makanisa haya?
Once you get the clear knowledge about God,
Unapokuwa na uelewa sahihi kuhusu Mungu,
then you turn to be a child of God.
unageuzwa na unakuwa mwana wa Mungu.
Behold, what manner of love that God have bestowed unto us,
Tazama ni pendo la namna gani ambalo Mungu ametupatia
that we be called sons and daughters of God.
ili tuweze kuitwa wana na binti za Mungu.
And that is how we are.
Na hivyo ndivyo tulivyo.
God has made it all.
Mungu amefanya yote.
When the praise team are coming up front,
Wakati ambapo ile timu ya waimbaji inaposogea mbele,
I want to tell you, you are children of God. Praise God.
ninataka niwaambie ya kwamba ninyi ni wana wa Mungu.
Behold, what manner of love that God hath bestowed unto us,
Hebu tazama ni pendo la namna gani ambalo Mungu ametupatia
that we be called sons and daughters of God.
ili tuitwe wana na binti za Mungu.
By faith, that is how we are.
Na kwa imani hivyo ndivyo tulivyo.
Let's stand up now and finish
Basi tusimame sasa na
and close this plenary
tumalize majadiliano haya
with that song, I Need Thee Every Hour.
kwa ule wimbo ninakuhitaji kila saa.
When Elder Malongoza is stepping up front,
Wakati mzee Malongoza anaposogea mbele,
Eyes closed,
macho yakiwa yamefumbwa,
our heads down when the man servant of God, Elder Malongoza, pray.
vichwa vikiwa vimeinamishwa, wakati mtumishi wa Mungu mzee Malongoza anapoenda kutupatia ombi.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our God and our Father,
tunakushukuru sana kwa kuwa wewe umeitwa Mungu wa matatizo.
we thank you for you have been named God of problems.
Tunakushukuru sana kwa kuweza kuingilia kati matatizo yanayotukabili.
We thank you so for interfering into problems that we encounter.
Siku hii ya leo imekuwa ni ya pekee sana katika maisha yetu.
This day has been a very special day in our life.
Siku hii ya leo ni ya pekee hata kwa wale wanaotuangalia Nambala online.
This day has been a very special day even for those who are watching us through our online programs.
Ninapenda kuleta ombi la pekee kupitia mtumishi wako ndugu Elias Majogoro.
I would like to say a special prayer for your servant, Elder Majogoro.
Umemtumia kwa ajili ya kutuweka wazi kwa jinsi unavyotupenda.
You have used him that he may speak to us just like you will do.
Tunashukuru kwamba hata matatizo yalipoingia uliingilia kati na kutuweka huru.
We thank you that even when problems entered, you interfered and set us free.
Tunashukuru kwamba hata kuruhusu kuogopa ni sehemu ya kuelekea katika maisha ya ushindi.
We thank you that even fear sometimes can lead us to victory.
Tunaomba ukaendelee kutufanya kuwa majasiri katika maisha yetu.
Please keep us being confident in our life.
Mwalimu mkuu ambaye ni Kristo anayetuwezesha tuongoze katika haki.
The master teacher, who is Jesus Christ, may he lead us into righteousness.
Ninaomba ukaendelee kutubariki tunapoendelea na safari hii ya kuelekea katika wokovu.
Please keep on blessing us as we are heading to this way of salvation.
Bariki hata wanafunzi wako ambao tuko nao hapa katika eneo hili.
Bless even the children who are gathered here.
Bariki washiriki mmoja mmoja.
Bless even the church members one after another.
Tunapoelekea hata kwenye mikutano yetu ya makambi siku za usoni hizi,
As we are soon embarking onto our camp meetings,
inawezekana kwa namna moja au nyingine kati yetu wengine tumepungukiwa.
probably amongst us there is one who is lacking.
Lakini kupitia somo hili la leo ambalo tumelisikia,
But through this subject matter that we have just heard today,
tukasonge mbele katika maisha ya ushindi.
may we continue being victorious.
Bariki hata watumishi wako wanaoendelea kuhubiri katika neno lako katika jioni ya pekee.
Bless your servants who are preaching in your area.
Bariki hata mchungaji wetu ambaye pia hatuko naye, yuko kwenye mikutano ya makambi, mtumishi.
Bless our district pastor who is in camp meetings.
Ninaomba na kila mshiriki mmoja mmoja mguse kwa namna ya pekee.
Bless one Church member after another.
Zaidi ya yote tupatie umoja na upendo katika kazi yako.
Furthermore, make us abound in love and in your work,
Matatizo yakawe ni sehemu ya ushindi.
that the problems may be part of victory,
Kupitia matatizo tukauone wokovu wako.
and through problems that we may see your salvation.
Ninaomba hili likawa ni sehemu ya msingi katika imani yetu ya Kikristo.
May this be a part of our faith.
Tunapoondoka sasa, tembea nasi.
As we are departing now, walk with us.
Tunapoelekea kumalizia sabato ya siku ya leo,
As we are going to conclude the Sabbath of today,
tukaondoke na ujasiri wa kuendelea kutumainia katika matatizo.
may we go on with confidence to depend on you in our lives.
Bariki wagonjwa, waliopungukiwa fedha, walio na haja ya kukuhitaji katika mambo mengi zaidi.
Bless those who are sick. Bless the poor. Bless the needy in various areas.
Bariki hata ndoa zetu
Bless the marriages of your people.
na wote hata ambao wanatarajia kuwa na ndoa za hizi siku hizi za karibuni.
And even those who are prospective husbands and wives.
Bariki vijana,
Bless the youth, that they may stand in your righteousness.
tukasimame katika haki yako. Naomba hivyo nikiamini kwamba Roho yako Mtakatifu aendelee kutuhimiza na kutuimarisha.
I pray requesting for your Holy Ghost to abound in us.
Twaomba katika imani
For we pray in faith
katika jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
in the name of Jesus Christ, our Savior and Lord. Amen.
Amen.
Amen.